Kuendelea kupata habari za michezo na burudani kwa ufasaha kabisa. Bwana, kabla hatujaendelea huko, nipende kukukumbusha tu kulike YouTube channel yetu na kuisubscribe pia. Baada ya kufanya hivyo vyote, unaweza kucomment pia, kutoa mawazo yako kwenye kurasa zetu kwa kila video unaweza kuiona. Lakini pia kikubwa ni kubonyeza pale notification ili kuweza kupata kila taarifa inayokujia popote pale utakapokuwa, iwe ndani ama nje ya nchi. Fad Media tunakupatia habari zote tu za burudani, michezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na sasa tutakwenda kuangazia ligi kuu Vodacom Tanzania bara hapa nchini Tanzania, ambapo kuna vita nyingine tena na mpambano ya kuusaka ubingwa kwa Unbeaten Club Dar es Salaam Young Africans, ambao masaa machache kutoka hivi sasa majira saa 1 jioni watakuwa na kibarua kizito kabisa mbele ya wanankurunkumbi Kagera Sugar kwenye uwanja wa William Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Timu ya wananchi Yanga inaingia kwenye mchezo huu ikiwa na hasira ya kulazimishwa draw ya bao 1-1 katika dakika za jioni, ambapo Mbeya City waliweza kuchomoa bao hilo kwa mkwaju wa penalty. Kwa upande pia wa Kagera Sugar, na wao wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na kumbukumbu mbaya kabisa za kulazimishwa sare ya bao 1 na yenyewe kwa 1 dhidi ya vijana wa Gwambi na kutoka huko jijini Mwanza. Hivyo kila timu mechi hiyo inaangalia kama ni mechi ya kulipishia kisasi kwa mwenzake. Mpaka hivi sasa Dar es Salaam Young Africans imeshacheza michezo 19 na kufanikiwa kupata draw 6 na kushinda michezo 13 na kuwa klabu pekee mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu Vodacom Tanzania bara ambayo haijapoteza mchezo wowote ule. Kwa upande wa Kagera Sugar wenyewe katika michezo yao 19 ambayo imeshaicheza mpaka hivi sasa wameweza kushinda michezo 6 na kupata draw 5, alikadhalika kupoteza michezo 8, hivyo kukamilisha jumla ya mechi 19 ambazo ameshazicheza. Afisa mhamasishaji lakini pia msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Antonio Nugaz ameweza kuwahamasisha wana Dar es Salaam Young Africans, wananchi popote pale walipo, kutembea kifua mbele, kwani timu yao mpaka hivi sasa ndiyo inaongoza ligi, hivyo wasifadhaike ama wasisononeke kutokana na matokeo ambayo kuyapata dhidi ya Mbeya City, ambapo wataalamu wa mambo wanakuambia kama hiyo mechi ilikuwa ni dabi kati ya engineer ambaye ni mmoja ya viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, huku mdogo wake na yeye pia anayemfuata ni mmoja ya viongozi wa Mbeya City. Hivyo ilikuwa ni dabi kati ya hawa ndugu wawili ambao waliweza kukutana siku kadhaa hapo nyuma na kufanikiwa mechi hiyo kutoka kwa bao 1-1. Hivyo dabi ya ndugu iliweza kuhitimika kwa bao 1-1. Hii ni Fad Media.